Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nyingine nzuri kabisa ya kisasa kabisa kama ambavyo unaona katika picha yetu ya utangulizi. La leo tumeweka tofauti kidogo. Leo tumeanza na picha ambayo tayari jengo limeshajengwa, kwa sababu ramani hii tulimdizainia mteja wetu kulingana na mahitaji yake, na hivi ndivyo ambavyo imetokea huko ambako ameijenga. Kwanza kabisa tumshukuru kwa kutuamini, lakini pia tunapenda kufanya kazi na watu tofauti tofauti, na malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunaacha alama kama hivi ambavyo tumeweza kufanya kwa mteja wetu huyu. Kumbuka ewe mkazi wa mkoa wa Katavi na viunga vyake na maeneo yote ya jirani, unaweza kumiliki kiwanja kwa mkoa huo wa Katavi bila shida ya aina yoyote pale, kwa sababu unaweza kuwa unajiuliza unahitaji kiwanja utakipata wapi? Kwa sababu sasa hivi kumekuwa na wadanganyifu wengi sana. Sasa sehemu ni moja tu, ni Dalali Mpanda. Unaweza ukacheki mitandao yote ya kijamii wanapatikana na ukawasiliana nao wakaweza kukujuza ni viwanja vipi vinapatikana, vinapatikana wapi, kwa ajili gani na vina matumizi gani, watakuelekeza. Na pengine kama utakuwa unahitaji ushauri, basi wao wanaweza kukushauri na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa katika mpangilio wake. Jengo letu hili lina jumla ya upana wa mita 12.1 na urefu wa mita 11.4. Kwa hiyo kiwanja ambacho kina fit jengo hili kitakuwa kiwe na upana wa jumla ya mita 18 na urefu wa jumla mita 15, kwa sababu kwenye urefu wa jengo ni mita 11, urefu wa mita 15 ni jengo ambalo linatosha kabisa, kiwanja kinatosha. Lakini pia kwenye kiwanja cha mita 20 kwa 20 ndicho ambacho jengo hili litafit na litakaa vizuri kuliko na litakuwa na uhuru, kwa maana ya kwamba mtu anaishi katika nyumba hii hatakuwa na banwabanwa, hasa kiwanja kinapokuwa kidogo. Sasa naomba niweze kuelezea kimoja baada ya kingine katika ramani yetu hii. Karibu sana, lakini pia nikukumbushe utufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Subscribe YouTube channel yetu ni muhimu sana, kwa sababu video nyingi zinakuja na zitakuwa zinawekwa katika channel hiyo. Kwa hiyo YouTube tunatumia Makazi Mpanda, mitandao mingine yote na hiyo pia tunatumia Makazi Mpanda. Ukisearch tu neno Makazi Mpanda basi unatupata kirahisi sana. Hapa jengo letu hili lina jumla ya veranda mbili, kwa maana veranda ya upande wa mbele ya nyumba na upande wa jikoni. Kwenye ramani yetu hapa unaweza kutazama kuna sehemu imeandikwa front veranda na sehemu nyingine imeandikwa kitchen veranda. Kitchen veranda ni veranda upande wa jikoni na front veranda ni veranda ya upande wa mbele. Kwenye picha utakuja kuziona vizuri namna gani zinaonekana. Mwanzo nilikuonesha tu picha ya utangulizi, kwa maana picha ile ambayo jengo tayari limeshajengwa. Sasa hapa nitakuja kuonyesha picha za ramani husika na unaweza kuzitazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho hadi namna ambavyo pale nakaa, basi zote hizo zitakuwa zinaonekana vizuri kabisa. Veranda yetu ya mbele ni veranda kubwa ya yenye nafasi ya kutosha, kwa sababu kwenye kudesign ramani hautakiwi kuhakikisha kwamba unamaliza eneo lote, kwa sababu unaweza ukawa na matumizi mengine nje ya matumizi ya ndani ya nyumba. Kutakuwa na matumizi mengine ya nje ya nyumba, kwa mfano kuna kuosha vyombo, labda hata kama ukiwa unaosha vyombo ndani, lakini nje lazima ukifua nguo utaanika nguo nje na vitu vingine vingi ambavyo vinatakiwa vinahitaji eneo. Kwa hiyo ukiangalia katika veranda yetu pale mbele tumeweza kutengeneza namna ambavyo mtu anaweza akakaa pale kwa ajili ya kupiga story, kubadilishana mawazo, kama ambavyo unaona veranda yetu hapo, hiyo sehemu ambapo mtu anaweza akakaa ukaweka kiti chako hapo na ukapiga story na mtu yeyote yule pale na mambo yakawa vizuri kabisa. Kumbuka ni Makazi Mpanda. Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, mitandao mingine yote tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Kwa hiyo tufollow huko uweze kufikiwa na kazi nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mtandao wa kijamii. Hapa nakuonyesha picha za muonekano wa 3D zinazoonyesha pande zote, lakini pia hizi ni sehemu tu ya picha, bado nyingi zinakuja. Huku ndio upande wa jikoni, hii ni veranda upande wa jikoni. Kwa hiyo jengo letu hili ni la kisasa na lina mvuto wa aina yake. Nikukumbushe tu unaweza ukatufollow mitandao yote ya kijamii tunatumia Makazi Mpanda. Tufollow huko. Lakini pia wafollow Dalali Mpanda, kwa sababu kama unahitaji kiwanja kisichokuwa na migogoro na unaishi mkoa wa Katavi, wao ndio suluhisho la kila kitu, kwa sababu wao wanahakikisha kwamba migogoro kwa asilimia kubwa wanaipunguza. Sasa ni wewe unaweza ukaenda kununua kiwanja mwenyewe ukafanikiwa, lakini unaweza ukanunua kiwanja mwenyewe pia ukapata shida. Sasa ili kuepuka shida, unaweza ukatafuta Dalali Mpanda na mambo mengine yakawa vizuri kabisa. Sebule yetu ndio kama ambavyo unavyoiona. Sebule ni kubwa, ina nafasi ya kutosha. Halafu pia sio kila jambo au kila kitu kinatakiwa kukaa sebuleni, kwa sababu jengo hili ni kubwa na lina nafasi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa katika mpangilio wake. Vitu vyote vimepewa nafasi yake. Kwa hiyo hatutegemei kukuta kitu kingine ambacho hakistahili kukaa sebuleni basi kinakuwa kiko sebuleni. Sebule imepewa nafasi ya kutosha, ni kubwa, na ukija kuangalia kuna baadhi ya njia zimewekwa hapo, sehemu ya mtu kuweza kupita kwenda dining, kupita kwenda Kwenye vyumba huko, hii ni nafasi ambayo imewekwa kama ziada kuhakikisha kwamba mtu anaweza akaweka kochi zake hapo na watu wakakaa, lakini mtu anayetaka kwenda sehemu nyingine, aidha ni dining au anataka kwenda kwenye vyumba vya kulala, basi asiweze kubanwa kwa namna moja au nyingine kwa ufinyu wa nafasi. Sasa hilo limeweza kusimamiwa na kila kitu kimekaa sawa. Sasa ukiangalia upande wa dining yetu pia nafasi yake ni kubwa na ina nafasi kubwa tu ya kutosha kama ambavyo unaweza kuona. Kwenye dining hapo tumeweza kuzingatia nafasi ya kuhakikisha kwamba unaweza kuweka viti vyako hapo, ukaweka meza yako hapo kwa ajili ya chakula na baadhi ya vitu vingine ambavyo vinahitajika dining. Kumbuka dining sio lazima uweke kila kitu, kwa sababu vitu vingine vinaendana na hali ya maisha ya mtu. Kuna mtu hana fridge, sio lazima uweze kuweka fridge, lakini katika eneo hili au dining ya jengo letu hili tumeweza kuzingatia eneo kwa ajili ya fridge na sink kwa ajili ya kunawia. Sio lazima, narudia tena, sio lazima. Sije kama mtu baadaye akaona, jamani, mimi mbona hata fridge siwezi kuweka, kwa hiyo hii nyumba siwezi kuijenga. Hapana, fridge sio lazima, kwa sababu hata sisi pia tumeweza kukua toka kipindi hicho, tunaishi kwenye nyumba zetu na hatukuwa na mafriji, bado maisha yaliendelea tu vizuri na hakukuwa na tatizo la aina yote ile pale. Kwa hiyo sasa hapa katika dining room yetu tumeweza kudesign hivyo vitu vya muhimu. Ukija kwenye kitchen pia vitu vingi vya muhimu vimezingatiwa. Kumbuka sisi tuna deal na vitu vya msingi peke yake. Vitu vya msingi peke yake, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vya msingi ila kama hauna uchumi mkubwa pengine vinaweza vikakushinda. Sasa hivyo tumehakikisha kwamba navyo pia tunavihusisha, tunatengeneza nafasi yake. Kama mtu ataviweza basi anaweza akaviweka, asiyeviweza na anaweza akaviacha na bado muonekano au mpangilio wa nyumba ukabakia kuwa vile vile. Utakuja kutazama kwenye picha za 3D utanielewa zaidi. Sasa jikoni hapa teknolojia imehama sasa hivi. Sasa hivi tunatumia majiko ambayo ni meza, unaweka meza, unaweka jiko lako aidha ni la gesi au ni la umeme, unaweka juu ya meza. Sasa zile meza zinakuwa na drawer kwa ajili ya kutunza vitu mbalimbali, drawer kwa ajili ya kuhifadhi vitu mbalimbali. Sasa hii ni faida kuhakikisha kwamba jengo lote au ramani yote iliyoandaliwa basi inakuwa inatumika kwa namna ambavyo unakuwa umepangilia. Kila eneo, kila square meter ambayo imeplaniwa katika ramani hii na inatumika kwa namna ambavyo tunakuwa tumepangilia, kwa sababu ukiangalia dining utakutana na sehemu za wazi zitakuwa ni chache sana, kwa sababu dining kutakuwa na meza, kutakuwa na viti, lakini pia kutakuwa na masinki ya kunawia, unaweza kuweka fridge, lakini kutakuwa na nafasi ya mtu kuweza kupita kwenda jikoni, kupita kwenda sebuleni. Ukija sasa kwenye kitchen, napo kutakuwa kuna meza pale na zile drawers zitahifadhi baadhi ya vitu ili kuhakikisha kwamba store yako isiwe na vitu vingi, store isiwe na vitu vingi, kwa sababu unapokuwa umeweka store vitu vingi, kuna baadhi ya vyakula vihitaji kuchanganywa na vitu vingine. Kwa hiyo unaweza ukapangilia kwamba store nitaweka vitu vya namna hii na huku nitaweka vitu vya namna hii. Kwa hiyo kwenye drawer zile za kwenye meza napo ukahakikisha kwamba umeweka kitu, bado nyumba itaendelea kupendeza na itakuwa ni nzuri, haitakuja kuwa kinyume na namna ambavyo inahitajika kuwa. Sasa hapo nimalizia jikoni. Tukija kwenye store, store nao ni kubwa, nafasi yake inatosha kabisa kuhakikisha kwamba yote ambayo wewe unayatamani basi yanawekwa katika kiwango ambacho wewe mwenyewe utahisi kwamba yes, hichi ndio kitu ambacho mimi nilikuwa ninakihitaji. Kumbuka kutufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Huko tunapost ramani za picha na sample ya ramani kama hivi na ikiwa na maelezo ya maandishi. Lakini pia YouTube tunaweka video ikiwa na maelezo ya kina kuhusiana na ramani husika. Lakini pia ukiangalia, ukiwa umefollow mitandao mingine ya kijamii, kwa mfano ni Instagram, Twitter, TikTok, huko unapata kama notification tu. Unaweza ukapata notification kama tumeposti ramani fulani. Ukiona imepostiwa ramani huko Instagram kokote kule, basi ujue YouTube pia tumeweza kuweka video yake. Kwa hiyo ni wewe kuja chapu kuweza kuangalia ni video gani video imewekwa na ramani hiyo inazungumziwa vipi, ni kipi ambacho haujakiona kule, basi kwenye maelezo kipo. Hizi ni picha ambazo nilikuwa kuonyesha pande zote za jengo letu 3D zinavyoonekana. Kumbuka ramani hii tayari imeshajengwa kwa mteja wetu ambaye tayari siwezi kupenda kutaja jina lake, ila tayari ameshaijenga ramani hii, na of course ni mtu ambaye ametufanya tuone kama tuna uwezo wa kuweka alama yoyote ile pale katika jamii, kwa sababu kitu tunachokitengeneza sisi ni kitu ambacho kinadumu na kinaonekana. Sasa hapa kuna jambo ambalo mimi nimekuwa nikikutana nalo mara kwa mara, na mimi napenda niweze kushare na wewe ili kuhakikisha kwamba jamii nzima inakuwa na uelewa kuhusiana na jambo hili. Kuna baadhi ya mafundi wamekuwa wakikopi ramani zetu, kwa maana ya kwamba fundi anakuwa ameiona ramani na anaikopi kwa kusema kwamba ramani hii anayo, anatafuta mteja, na ni jambo zuri kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba sisi tuna Tunazichora hizi ramani, ila ni kuhakikisha kwamba baadhi ya watu ambao nao wako nyuma yetu kama mafundi, kwa sababu mafundi ndio watu ambao tunawategemea sana kuhakikisha kwamba wanajenga kile ambacho sisi tunakuwa tumekiandaa, nao wanakuwa wanapata riziki kwa namna moja au nyingine. Ila sasa kuna baadhi ya mafundi ambao ni wadanganyifu, anamdanganya mteja wake kwamba ramani hii ninayo na naweza kukujengea. Kutokana na namna ambavyo mteja anakuwa anamwamini fundi wake, basi anaweza kumkabidhi fundi aweze kutengeneza ramani hiyo. Sasa mimi nikwambie tu wewe mteja kwamba fundi anapokuambia nina ramani hii, unatakiwa kuhakikisha kwamba ana vipimo vyote, kwa sababu ramani ni vipimo. Unavyoona mchoro huu, sisi sio wajinga kwamba tunaweza tukaweka mchoro namna hii halafu fundi anaweza akaukopi. Ingekuwa inawezekana hivyo, basi tungekuwa tunahakikisha kwamba tunaweka picha tu za jengo kama nilivyoweza kuonyesha zile picha za 3D na kuweza kukupa maelekezo, lakini tunaweka hivyo kwa sababu tunajua vipimo vya ramani huwa havikopiwi. Yaani na mtu akiwa anajenga nyumba kama hii, kama hana ramani hii ambayo mimi ninakuelezea hapa, ambayo sisi tunaitoa, ni ramani ambayo ina jumla ya kurasa 8. Kurasa ya kwanza inakuwa ni cover page, ya pili ni site plan ambayo inahusanisha mahusiano kati ya jengo na ramani husika pamoja na kiwanja. Page namba 3 ni floor plans ambayo ina vipimo vya nje ya nyumba na vipimo vya ndani ya nyumba. Page namba 4 ni page ambayo inaonyesha vipimo vya jengo kuanzia urefu wa chini ya msingi, ukuta una urefu kiasi gani kwenda juu, unene wa ukuta, bati limeinuka juu kwa kiasi gani. Hiyo ni page namba 4. Page namba 5 ni roof plan, inaonyesha muundo wa paa. Page namba 6 ni 2D elevation plan na 7 ni 3D elevation plan. Page namba 8 ni mfumo wa maji taka. Sasa hapo unaweza kuona mfundi anaweza akakuonyesha tu mchoro wa namna hii kwamba bwana, huu mchoro ninao, lakini ana vitu vingi sana ambavyo havijui kuhusiana na ramani. Pengine sasa vinaweza vikafanya yeye akaishindwa kuitengeneza ramani kama ambavyo wewe ulikuwa umekusudia. Sasa nikukumbushe tu kwamba unatakiwa kututafuta sisi, na hata kama wewe ni fundi unatakiwa kutafuta sisi, kwa sababu tunayo ofa kwa ajili ya mafundi, kuhakikisha kwamba nao pia tunashirikiana na nyinyi ili wote tuweze kufikia ndoto zetu, kwa sababu wote tunaelekea sehemu moja, wote njia yetu ni moja. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba mitaa inapendeza, basi hata nchi yetu pia inakuwa na mpangilio mzuri, watu watajenga kwa utaratibu, lakini pia kwa kuhakikisha kwamba watu wanapata vibali vya ujenzi, tunawasaidia mamlaka. Fundi anaweza akakwambia kiwanja hichi ramani hii anayo, lakini asikupe maelekezo na jinsi gani unaweza kuijenga. Mwisho wa siku unajikuta unaweza kukutana na mamlaka wakakuzuia, bwana, unahitaji kibali cha ujenzi na nyumba yako ikabomolewa kwa sababu umejenga kinyume na utaratibu. Sasa ili kuepuka yote hayo, unahitaji ramani halisi yenye nakala zote ambazo zinakuwa na vipimo vyote, kwa sababu ramani lazima iwe na vipimo vya kiwanja, ili kuhakikisha kwamba hata kama kutakuwa na namna yoyote ile pale usije ukasumbuliwa na mamlaka husika, kwa sababu mamlaka sasa hivi tunashirikiana nazo kuhakikisha kwamba wote wanatengeneza mazingira yao yanakuwa mazuri, mitaa inakuwa na barabara, hakuna mtu atakayejenga barabarani na hakuna mtu atakayejenga sehemu ambayo itamfanya yeye asifikiwe na huduma za kijamii kwa haraka. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nimekuwa nikiwa nalo na nimekutana nalo. Changamoto ni nyingi sana. Watu wamekuwa wakiomba maboresho baada ya fundi kuharibu kazi. Maboresho ndiyo yanapatikana, lakini ni gharama. Inaweza ikawa ni gharama ndogo kwa wachache, lakini wengi itakuwa ni gharama kubwa, kwa sababu sio kila mtu ana uwezo wa kumudu maboresho ya mara kwa mara kwenye jengo. Kuna mwingine anakuwa pesa amepata ndio hiyo hiyo kwa ajili ya kufanya ujenzi. Sasa kama ikitokea kwamba fundi ameivuruga au ameharibu kwa namna moja au nyingine, kwa hiyo inaweza ikamkata yeye ashindwe kufikia ndoto zake za kumiliki nyumba ile ya ndoto yake. Kwa hiyo usije ukaingia kwenye mtego. Ramani ndio hizi hapa ambazo sisi tunakuelekeza. Naomba niendelee na vipimo vingine, kwa maana vipimo vya vyumba vyote vile pale. Ukija kwenye chumba chetu ambacho ni single, chumba hicho kina nafasi ya kutosha, vyumba vyote ni vikubwa na vyumba vyote single vina nafasi ya kutosha na nafasi yote inalingana, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba mtu anaishi katika nyumba hii, hata kama nyumba itakuwa sio kubwa sana kwa maana ya vyumbani, basi mambo yote muhimu ambayo atakuwa akiyahitaji katika chumba chake basi aweze kuyapata. Ukiangalia dhumuni la kutengeneza ramani hii, kwanza ilikuwa ni kupunguza gharama za ujenzi, na ukweli ukitizama ramani hii gharama ya ujenzi imepunguzwa kwa asilimia karibu 40, kwa sababu gharama ya ujenzi kwa asilimia kubwa huwa inakuwa katika paa, yani bati. Sasa ukiangalia kwenye namna ambavyo tumeweza kutengeneza namna ya upauaji kwenye jengo hili, inatumia bati chache sana na kenchi zinakuwa ni chache sana, hivyo inapunguza gharama ya ujenzi kwa asilimia 40. Sawa, kwa asilimia 40 unapunguza gharama ya ujenzi. Ukija kwenye chumba chetu kingine ambacho ni single, kama nilivyoweza kuelezea kwenye chumba kile, unaweza kuweka kitanda chako hapo, ukaweka kabati za nguo na bado ukabakia na nafasi ya mtu kuweza kuingia.
na kutoka, akaingia akatoka bila kujigonga gonga kwenye kitanda wala kwenye kabati la nguo. Haya, ukija kwenye chumba chetu ambacho ni master, hichi kina nafasi ya kutosha, nafasi ni kubwa kama ambavyo unaweza kutazama, lakini pia kimeongezewa kitu cha ziada kwa sababu nafasi ya chumba cha master ni the same, yani inafanana, inalingana na vyumba vile vya single, ila huku tumeweza kuongeza kitu cha ziada ambacho ni dressing room pamoja na choo cha ndani. Mtu anaweza kukaa ndani na akabadilishia nguo sehemu ambayo ni maalum kwa ajili ya kubadilishia nguo na akapata huduma ya choo ndani yake. Kwa hiyo mtu ambaye anaishi kwenye chumba cha master anaweza akawa ndani akatulia ndani akipata mahitaji yake yote muhimu katika nyumba hiyo ambayo ni nyumba yake. Nyumba hii ni ya gharama nafuu, narudia tena, ni nyumba ambayo inatumia gharama nafuu kuliko, gharama nafuu kuliko, sisi mnanielewa naposema gharama nafuu kuliko, kwa sababu ukiangalia upana wa jengo ni mita 12, sawa. Upana wa jengo, ngoja ni kumradhi hapa, yes, ni 12 point, upana wa jengo ni mita 12.1 na urefu wa jengo hili ni mita 11.4. Kwa hiyo ni jengo ambalo sio kubwa sana, lakini mahitaji yote muhimu yapo. Tumeweza kudesign jengo hili likiwa na umbo la kawaida lisilokuwa na kona kona, kuhakikisha kwamba gharama za ujenzi zinapungua, hasa upande wa juu kwenye kupaua, lakini pia kwenye upauaji. Nafikiri utakuja kutazama kwenye picha za 3D hapo mbele ambazo zinaonyesha kona zote na zitakazo kuonesha namna ambavyo bati limesetiwa. Bati linamwaga maji moja kwa moja nyuma. Tumeweza kuzoea kuona nyumba kama hizi zikishusha maji chini kupitia mabomba ya kushushia maji, mabomba yale ya kushushia maji. Sasa nyumba kama hizi huwaga zinakuwa na asilimia kubwa sana ya kuvuja kama kutakuwa na mabomba, kwa sababu maji yatakuwa yanazunguka kutafuta bomba la kushushia maji chini. Kitendo cha maji kuzunguka kule juu, lazima kuta zitaloana, zitachubuka na ni hatari sana, na nyumba inaweza ikaanza kuvuja kwa sababu ya maji kuwa yanachubua ukuta mara kwa mara yanapokuwa yanazunguka kutafuta mabomba ya kushushia maji. Hizi ni picha ambazo zinaendelea kuonyesha za 3D, zinaonyesha kona zote. Na hapo mbele utakuja kuona muundo wa bati. Bati kama ambavyo unaweza kuona hapo inamwaga maji upande wa nyuma. Hapa ndo nyuma ya nyumba yetu. Kwa hiyo maji yote yanamwagika upande wa nyuma ni moja kwa moja. Kwa hiyo hatutegemei kuona kwamba kuta zitakuwa zikichubuka sana, kwa sababu maji hayatafuti kona yoyote ile pale. Ni maji yanashuka yanaenda moja kwa moja chini. Nikukumbushe tu mitandao yote tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Tu follow huko kwa sababu mengi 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 yanakuja. YouTube ndio muhimu sana, subscribe huku kwa sababu huku unapata video kama hizi, maelezo ya kina kuhusiana na ramani, lakini pia unaweza kupata hata vitu vya ziada ambavyo pengine kwenye picha za ambazo tunazipost kule Instagram au Twitter unakuwa bado haujazipata. Upana wa ramani ni mita 12 kwa 11, kiwanja chenye upana wa mita 18 na urefu wa mita 20, sawa? 18 urefu wa mita 15. Halafu kiwanja chenye upana wa mita 20 kwa 20 ndicho kiwanja ambacho unaweza kujenga nyumba hii ikafiti bila shida yoyote pale. Ila katika kiwanja chenye upana wa mita 18 na urefu wa mita 18, mita 15, pia jengo hili linatosheleza kabisa bila tatizo la aina yoyote ile pale. Kama ambavyo unaweza kuona bati. Hizo ndio bati ambazo tumeweza kureset. Muundo wa paa unajieleza kabisa kwamba hii nyumba ya aina gani, na kenchi hazitumiki nyingi kiasi kwamba kenchi zitatumika kidogo, kwamba mtu anaweza akajenga nyumba hii na ukatumia kenchi kidogo, nyumba ikashusha maji nyuma. Nyumba inakuwa ni kubwa lakini gharama yake ni ndogo. Yaani gharama ya nyumba hii ni sawa na nyumba yenye vyumba viwili yenye paa ya mwinuko wa kawaida ambao wewe unaweza kuijenga. Kwa hiyo hii ni gharama nafuu. Unaweza kuokoa gharama kubwa sana kuweza kujenga nyumba namna hii kwa sababu hautatumia bati nyingi, hautatumia mbao nyingi. Hizo ndio gharama za ujenzi. Gharama za ujenzi hazipo kwenye tofali, hazipo kwenye mchanga. Gharama za ujenzi zinapatikana kwenye vitu kama hivyo ambavyo nimeweza kukutajia hapo. Ni bati, kenches, yani mfumo wa upauaji una gharama zaidi kuliko namna ambavyo wewe una uwezo wa kulisimamisha jengo lako. Nikukumbushe tu, unaweza ukafollow Dalali Mpanda na ukaweza kupata kiwanja bila shida yoyote pale katika mkoa wa Katavi. Lakini pia tufollow sisi Makazi Mpanda, mitandao yote ya kijamii tunatumia Makazi Mpanda. Huko mbele utapata kuona muonekano wa paa namna ambavyo inakuwa, lakini pia kuna namba zetu za simu hapo zitakuja muda sio mrefu. Hapa sasa unaweza kutazama huu ndio muonekano wa mbele na veranda yetu inatosha kabisa. Upande wetu wa kulia hapo ndio chumba chetu cha master, na upande wetu wa kushoto kule tunaenda kukutana na dining, tunakutana na jiko, upande ule tukutana na store. Nafikiri vyote utakuwa umeviona, na hizi ndizo picha ambazo zinaonyesha jengo letu kwa muonekano wa mbele. Katika picha ya Ya awali kabisa ile ni picha ya nyumba kabisa ambayo tayari imekwisha kujengwa ya ramani hii. Kwa hiyo kama umeipenda ile pale unaweza kutumia ramani hii. Vipimo ni vile vile alivyotumia yule na unavyotumia wewe, basi vitakuwa ni sawa, vyote vitafanania. Sasa bati lina muonekano huu, maji yanamwagika moja kwa moja upande wa nyuma kama ambavyo unaweza kuona, hakuna kona kona wala nini. YouTube tusubscribe, tunatumia Makazi Mpanda, lakini pia namba yetu ya simu ni 0758 260 690, 0758 260 690. Mimi naitwa Revocatus James, asanteni sana na karibuni sana.